Bwana, kesho tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 kutakuwa na mechi ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Chamazi, Azam Complex kule. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 2-0, mchezo ambao Yanga waliutawala kwa asilimia kubwa sana. Na mnakuelekea mchezo huo, kama kawaida nipo na mchambuzi wangu hapa bwana Zablon Erasto, yeye ambaye ataenda kunipa tathmini fupi kuelekea mchezo huo. Kutokana na matokeo tuliyopata yaliyopatikana katika mchezo wa kwanza ambao Yanga walipata ushindi, lakini pia sio ushindi tu bali walitawala mechi kwa kiasi kikubwa. Unahisi mchezo huu utakuwaje na ikizingatia Azam atakuwa nyumbani pale uwanja wake pale wa Azam Complex?
Mchezo utakuwa mgumu kwanza, lakini mzuri, utakuwa unavutia sababu ya ubora wa timu zote mbili, lakini pia uzuri wa uwanja. Uwanja unaruhusu mpira mzuri kuchezwa. Yaani tukiona mpira wa kubutua butua pale Chamazi tutakuwa tunashangaa. Uwanja wa Chamazi unaruhusu pasi kupigwa, mpira kutulia, yani alafu na timu zote mbili ndio mpira ambao zinacheza, yani ni timu kubwa Simba, Yanga na Azam ni timu kubwa sana ambazo zinaweka mpira chini, zinacheza mpira chini, kwa hiyo tunategemea mpira mzuri, mpira wa udambu udambu, mpira mtamu, hivyo yani.
Okay. Tangu msimu wa ligi kuu msimu huu wa 2021-22 umeanza, Yanga hajapoteza mchezo wowote hadi hivi sasa. Unahisi Azam anaweza kumzuia hapo kesho?
Azam ipo ligi kuu, ina nafasi kubwa tu ya kumzuia kwa sababu ile ni mpira. Yanga inaweza ikawa imekaza nyuma, lakini baada ya likizo hii fupi hujui wakoje, na hujui baada ya mazoezi ya leo au kesho asubuhi watapata majeruhi wangapi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Azam pia anaweza kazuia kwa sababu ni timu ambayo ipo ligi kuu na inacheza vizuri. Yeah, kwa hiyo inaweza kazuia.
Inawezekana akasimamishwa kesho mwananchi.
Yeah, kama ilisimamishwa na Coast msimu uliopita, kwa nini Azam washindwe na yupo nyumbani? Kwa hiyo anaweza.
Sawa. Bwana huyo ni Zablon Erasto mchambuzi wangu hapa. Lakini kama kawaida nipo bwana na presenter Efron. Ana jiwe lake anataka atupe hapa. Ngoja tumsikize.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Senior Media, leo katika habari za kimichezo nimekuletea habari moja kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo inamuhusu kinda wa Kitanzania Kevin John mwenye umri wa miaka 19 ambaye alipandishwa na kuingiza kwenye timu ya wakubwa ya KRC Genk ya Ubelgiji. Jana amecheza mechi yake ya kwanza katika ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Eupen, ikiwa ni mechi ya ligi kuu Ubelgiji. Kevin John katika mchezo huo aliingia akitokea benchi dakika ya 81 kuchukua nafasi ya Mjapani Junya Ito na kwenda kumaliza dakika 9 zilizosalia. Na yeye akasema kwamba, na nukuu maneno yake ambayo alitamka baada ya mechi akisema kwamba nashukuru sana mashabiki kwa sapoti nikicheza mchezo wangu wa kwanza KRC Genk, nafurahia sana, asanteni kwa wote, mwisho wa nukuu. Hiyo ndiyo habari ambayo imejiri huko nje mpaka Tanzania pale barani Ulaya, ligi kuu ya Ubelgiji. Mimi presenter Efron.
Nashukuru sana bwana presenter Efron kwa taarifa hiyo. Kila la heri bwana Kevin John huko Ubelgiji, tunaamini utafanya vizuri zaidi na kuendelea kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania ili tuweze kupata wachezaji ambao wanacheza ligi kuu barani Ulaya na hatimaye kupata timu ya taifa nzuri. Lakini pia taarifa moja ambayo jana hatukuisema, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Peter Banda aliweza kupewa tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi wa tatu, tuzo ambazo zinatolewa na kampuni ya Aluminium na zinapigwa kura na mashabiki wa klabu hiyo ya Simba. Kwa bwana Peter Banda jana alikabidhiwa tuzo yake. Hii taarifa ilikuwa jana. Kama kawaida, dakika 90 kila siku Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3:30. Cha msingi hakikisha unakaa karibu na channel yetu ya YouTube Senior Media Tanzania. Hakikisha umesubscribe. Baada ya hapo una share kwenye magrupu mbalimbali, hizo ni WhatsApp, ni Facebook, ni Twitter, ni Instagram, kokote kule, ili kila mtu aweze kupata taarifa hizo. Lakini pia usikose, kila siku utakuwa nami hapa Nsajigwa Senior, Difani Official, bila kumsahau bwana Dinho na presenter Efron kama hivi mara moja moja anatokezea, na mchambuzi wangu wa nguvu kabisa bwana Zablon Erasto.
Wow, naam, karibu katika kipindi chako cha dakika 90 na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, na anayekupeleka huko si mwingine ni mimi Jefan Official. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi katika medali za kimataifa. Naam, tuanzie huko katika nchi ya Hispania katika klabu ya Real Madrid ambako mchezaji kiongozi mshambuliaji wa klabu hiyo Karim Benzema amesema miongoni mwa usajili bora anaosubiri katika msimu huu ni mshambuliaji kinda wa Kifaransa Kylian Mbappe. Anaamini mchezaji huyo ana uwezo mkubwa sana wa kutikisa nyavu. Hivyo mara baada ya mabosi wa Real Madrid kukamilisha usajili huo, anaamini atakuwa ametengeneza pacha iliyo bora na yenye thamani kubwa kabisa katika soka la kidunia msimu huu na kuendelea. Pia mchezaji wa zamani wa Mashetani Wekundu Manchester United Wayne Rooney anaamini huu ndio wakati sahihi wa mchezaji wa Kifaransa Paul Pogba kuachana na klabu hiyo na kutafuta maisha sehemu nyingine. Mara baada ya mchezaji huyo kurejea kutoka katika klabu ya Juventus, ameonekana hana mchango mkubwa katika klabu ya Mashetani Wekundu Manchester United. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Wayne Rooney. Hatuwezi fahamu kwa nini ana mtazamo kama huo. Baadhi ya mashabiki wa Manchester United wanaamini Paul Pogba ni ana mchango mkubwa sana katika klabu ya Manchester United, lakini living legend Wayne Rooney anasema ni wakati sahihi mara baada ya kumalizika kwa msimu huu wa Paul Pogba kuachana na klabu ya Manchester United. Lakini pia ligi kuu ya England EPL imeendelea jana kwa mchezo mmoja kupigwa, nao Arsenal wadondokea pua kwa kukutana na kichapo kizito cha Crystal Palace cha bao 3-0. Hapa tunaona ya kwamba Arsenal safari yao na vita yao ya top 4 imekuwa nzito mara baada ya kutamba sana, hatimaye wadondokea pua. Lakini kule katika nchi ya Hispania pia La Liga Santander imeendelea jana kwa mchezo miwili kupigwa, Real Sociedad wakiwakaribisha Espanyol na kuwachapa bao 1-0, bao lililofungwa dakika ya 90 na kuifanya Real Sociedad kupata ushindi wa bao 1-0. Hatimaye mikeka ya watu imepumua kidogo, maana kuna waliyekuwa na wasiwasi ya kwamba mikeka inachanwa nini, lakini mikeka imepumua. Dakika ya 90 Real Sociedad walipata bao moja na kufanya mchezo huo kuisha kwa bao 1-0. Lakini pia Italia Serie A kule pia kulikuwa na mchezo ambao umewakutanisha AC Milan wakitushana nguvu na Log, ambao mchezo umekamilika pasipo na kufungana. Lakini pia leo hii Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya, quarter final inapigwa leo kwa Benfica kumkaribisha Liverpool majira ya saa 4 usiku. Manchester City atakuwa akimkaribisha Atletico de Madrid katika uwanja wao wa nyumbani. Basi ngoja tuone nini kitatokea katika michezo hiyo. Ni bora wenyewe Manchester United walivyotoka mapema, maana zahma ya Man City ilikuwa sio ndogo. Wana historia naye kubwa hawa vijana. Na sasa ndiyo mwisho wa habari zetu za kimataifa. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Senior Media Tanzania, uendelee kupata update na taarifa zote zitakazo kuwa zikiwekwa na media yetu. Uwe na usiku mwema na kwaheri.